Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na sasa kwa wakati huu ni wasaa wa mada ya siku. Tunaangazia swala la wananchi kuchangia michango ili waweze kupata huduma stahiki. Swala hili ni jambo jema, watu wote tunakubaliana hivyo, lakini kwani kwa kufanya hivyo wananchi huongeza umiliki wa pamoja, yani ownership ya miradi mbalimbali. Mfano, wananchi wanapochangia ujenzi wa miundombinu ya shule au zahanati au kisima cha maji au hata barabara, mara nyingine wanapata msukumo wa kusimamia miradi hiyo, kwani wanajisikia kwamba ni mali yao. Imewatoa jasho tofauti na wanapopewa huduma hiyo bure. Mara kadhaa imeonekana kuwa vya bure havitunzwi. Maana yake havikukutoa jasho. Sidhani kama kitu cha bure kama ni kizuri kwako, sidhani kama utaacha kukitunza. Lazima utakitunza tu. Lakini mjadala wenyewe ndo namna hiyo, kwamba tunaangazia swala la wananchi kuchangia michango ili waweze kupata huduma stahiki. Katika kufanya mjadala huu basi, ninao wageni wangu hapa studio, naye mkurugenzi wa Twaweza Aidan Eyakuze. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri sana.
Pamekucha. Harakati?
Kumekucha vizuri tu. Kwa wingi.
Naona nchi inasonga mbele, barabara, miundombinu, Asante sana.
Inajitahidi, wananchi wanajitahidi sana. Ndio, ndio. Asante.
Ninaye dada yetu hapa Roida Erasto, karibu sana.
Asante sana.
Mwakilishi kutoka Public Service.
Ndio.
Habari za asubuhi.
Nzuri, za kwako?
Pamekucha.
Tunashukuru Mungu.
Haya, hujapata foleni au sasa hivi mambo ya foleni hamna tena?
Sasa hivi foleni hamna. Ubungo pale pamejitahidi.
Sawa sawa. Dr. Bravious Kayoza yuko hapa kushoto kwangu, amejiandaa vyema kabisa, mtaalamu wa uchumi huyu na mtafiti. Karibu sana.
Asante sana jamani.
Habari za asubuhi.
Salamu, endeleje?
Karibu sana.
Nashukuru.
Hao ndo wageni wangu tutakuwa nao katika mjadala huu ambao nimeweza kubainisha hapo awali. Lakini tuanze na tuchokoze mwenyewe, atuchokozee mada yenyewe kwa sababu wao ndo wamefanya utafiti. Mzee Aidan, au nikikuita mzee kuna kitu nakunyima?
We niite Aidan inatosha. Ila uzee unanyemelea. Karibu. Ndio.
Sawa sawa. Hebu tueleze kuhusiana na huu utafiti ambao umeufanya. Nini ambacho umebaini?
Kuna ilipokuja hii sera mpya ya elimu msingi bila malipo ya ada, watu walifurahi sana wakisema kwamba sasa hatuna tena hii adha ya kulipa michango kila kukicha kama wazazi wa wanafunzi. Kwa hiyo wakafurahi sana. Nadhani ni sera ambayo ni nzuri sana kwa sababu nchi nyingi sana duniani watoto wanapata elimu msingi bila kulipa ada. Inatolewa na serikali. Lakini kwa upande mwingine watoto waliojiandikisha mwaka 2016 waliongezeka kwa kiwango cha 800,000 ukilinganisha na mwaka wa awali. Hao ni watoto wengi sana na miundombinu nadhani ilielemewa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mjadala hapa, je, sasa turudi kwa wazazi wachangie madawati, wachangie vitu kama hivyo? Ikazua mjadala kidogo. Wazazi wengine walisema hapana, kwa sababu sera inasema hapana, hatupaswi kuchangia chochote kile. Na wengine walikuwa wanasema unajua, lakini serikali na yenyewe uwezo wake umefika kiwango hiki, lazima na sisi ili watoto wapate elimu bora zaidi na sisi tuchangie chochote hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mjadala huo upo. Mwaka 2017 tuliwauliza wananchi kwenye utafiti wetu kuhusu ujenzi wa shule na mchango wao katika ujenzi huo wa shule.
Utafiti wenyewe ndio ule pale. Sauti ya wananchi awamu 23 2017.
Sauti ya wananchi ndio.
Sawa.
Tukakuta kwamba asilimia 47 ya wazazi tuliowahoji hawakuchangia chochote. Asilimia karibu nusu. Asilimia 38 walichangia fedha na asilimia 18 walichangia nguvu kazi, jasho lao, na asilimia 9 walichangia vifaa, walitoa vifaa ili hizo shule ziweze kujengwa kwa kiwango stahiki kwa uwezo wao hawa. Kwa hiyo hata pale ambapo ada hailipwi na mzazi, bado kuna miundombinu ambayo inahitaji kuchangiwa. Serikali ingekuwa na uwezo wote kabisa, ingejenga shule nzuri, zahanati nzuri, barabara nzuri bila sisi kuchangia chochote kile isipokuwa kodi tunayolipa ili kuipa serikali uwezo huo. Lakini pale ambapo kwa sababu ya wingi wetu, kwa sababu tunataka huduma iboreshwe, serikali na sisi kulipa kodi tumefika, yani hatuwezi kuvuka kiwango fulani cha kodi. Kwa mfano Tanzania hapa ni asilimia 11 ya pato la taifa ambayo inalipwa kama kodi.
Sawa.
Ukilinganisha na nchi nyingine, Kenya nadhani ni asilimia karibu 17, 18 mpaka 20. Nchi nyingine China kule ni asilimia 25 mpaka 30 ya pato la taifa ambayo inalipwa kama kodi.
Sawa sawa.
Kwa sisi kiwango chetu cha ulipaji wa kodi kwa sababu ya uwezo wetu ni ndogo, kwa hiyo lakini huduma tunataka ni ina gharama kubwa. Hapo ndio mjadala unasema labda inapaswa sisi kama wananchi tuchangie. Lakini nimalizie kwa hoja hii. Hiyo michango je, inalazimishwa? Kwa sababu ikilazimishwa michango hiyo inakuwa sehemu ya kodi.
Ndio.
Tusipolazimishwa tukatoa michango kwa hiari yetu sisi wenyewe, basi huo ndio mchango. Na waraka namba 3 wa mwaka 2016, waraka wa elimu, ulisema kwamba wazazi wana wajibu pia wao kuchangia katika kuboresha elimu ya watoto wao. Sio walazimishwe, lazima wakae, wakubaliane, yaandikwe, sisi tutachangia hiki alafu lakini umuhimu ni kwamba wamechangia kwa utashi wao, sio kwa kulazimishwa.
Sio kwa kulazimishwa. Umezungumza vizuri, la mimi bado umeniacha na maswali mengi katika ule utafiti ambao umeufanya.
Ndio.
Asilimia 47 watu hawaelewi, yani hawajachangia.
Ndio.
Kiasi kikubwa sana.
Hawajachangia. Kuna uwezekano kwamba labda wengine hawahitaji kuchangia pale ambapo wanaishi. Miundombinu ni nzuri, shule ni nzuri, hawajaombwa kuchangia. Lakini ukiangalia kwamba asilimia 38 na 18 na 9 waliochangia vifaa, nguvu kazi au fedha, labda maeneo yao yanahitaji au yalikuwa na uhitaji mkubwa zaidi wa kuboresha miundombinu ya shule wanaposoma watoto wao. Kwa kuna tofauti labda ya ubora wa shule zenyewe ambayo inapelekea kwamba sio lazima kwenye sehemu nyingine wachangie chochote kile.
Na umesema kwamba kulazimishwa ni sehemu ya kulipa kodi.
Ndio, kodi haina mjadala. Unajua, ukitaka kuishi kwenye sehemu, ukitaka kuishi kwenye nchi, kodi ndio inatupa usalama wetu, kodi ndio inatupa maji safi, umeme, vitu kama hivi, miundombinu. Kuna ulazima wa kulipa kodi, mchango wako wa msingi wa kuwa wa kupata ile haki na ubora wa maisha unapoishi pale. Kwa hiyo hiyo ni kodi, lakini na kodi inaeleweka, ina vigezo vyake na tunaifuatilia jinsi inavyokusanywa na jinsi inavyotumiwa. Lakini michango ni kweli tunakusanyika hapa wanne, tunasema tunaomba tuchangie choo kwenye sehemu fulani au madawati au ofisi ya mwalimu. Hapa tunakubaliana nani wewe utachangia fedha kiasi gani, mimi nitachangia mawazo na michoro, mwingine atachangia. Hiyo ni hiari kabisa, tunajitolea sisi kama wananchi, kama wakazi wa eneo fulani kujaribu kuboresha maisha, miundombinu ya sehemu hapo hapo tunapokaa, na tunakubaliana sisi wenyewe.
Nitakuja kwako Bwana Aidan, hizo analysis ambazo umezifanya, hizo tafiti bado nataka tuzifahamu sasa, alafu tujue nyie mmekaa upande gani ili hizo tafiti.
Ya mjadala huu.
Bwana Bravious Kayoza, hii dhana ya aliyoisemea Bwana Aidan, cost sharing, ina umuhimu gani katika uchumi?
Kwanza ni mshukuru kwa utangulizi huo. Nafikiri ni jambo muhimu, lakini ni muhimu sana tukaangalia historia ya uchumi wetu, jinsi ambavyo umekuwa ukibadilika na umetoka wapi na kwa nini kuna dhana hizi.
Sawa.
Ni jambo zuri kwenye sehemu za kitafiti kuonesha masuala ya aina hii. Lakini ni muhimu kusaidia watunga sera, kusaidia wananchi kwa ujumla kwamba kumekuwepo na historia ambayo inasababisha jamii fulani iwe katika mwelekeo fulani wa kiuchumi. Kwa kifupi, utakumbuka kwamba baada ya kupata uhuru nchi nyingi za Kiafrika ziliingia katika swala la kuendesha uchumi wake kwa kutumia mikondo fulani hasa ya kutaka uchumi wenyewe au uendeshaji wa shughuli zao na mapato yao na jinsi mataifa yao yatakavyoendeshwa itokane hasa na nguvu za watu.
Sawa.
Na kuna majina ambayo ya kitaalamu zaidi yalijaribu kutumika, kwa mfano kama ujamaa hivi katika nchi kama ya Tanzania. Nchini Kenya kuliibuka kitu kinaitwa harambee, au mfano wa Ubuntu kule Afrika ya Kusini. Na kwa kweli ukijaribu kuangalia katika nchi nyingi, ili swala ligusa katika maeneo makubwa matatu. Ya kwanza ni maendeleo ya watu, lakini ambayo yanahusisha sekta ya umma kwa ujumla.
Sawa.
Utakuja kutueleza kuhusu sekta ya umma, yaani watu wote wanashiriki.
Sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni kubwa ni ya kujitambulisha na Uafrika wenyewe, kwamba sisi ni Waafrika, kwa hiyo tuna njia zetu za kufanya mambo yetu. Na kwa kweli ukirudi katika historia, hata kabla ya ujio wa koloni, mfumo wa ile collectivism, ujumuiya. Na la mwisho ambalo lilikuwa ni muhimu sana ilikuwa ni kutaka kuondoa mapambano ya kimatabaka kati walionacho na wasiokuwa nacho.
Ndiyo.
Kwa hiyo mnapokuwa kwa pamoja, mnashare masuala yenu, mnachangia nguvu kazi pamoja, kwa kinachopatikana ni kwa wote.
Sawa sawa.
Sasa utajua katika mtiririko huo kumekuwepo na mabadiliko makubwa, hasa kuanzia mwishoni mwa miaka ya 80 kuja miaka ya 90. Dhana hii ikawa inakosa nguvu. Kwa hiyo kukaja hoja za tunaendeshaje chumi zetu, lakini si kwamba swala la kodi halikuwepo. Na hapa ndipo hoja ya pili inaingia ya wajibu kwa mfano wa dola au serikali katika kutekeleza masuala yenyewe. Na hapa wakati tunaanza mjadala, mlidokeza kidogo na ni kwamba je, ni swala la mchango wa aina gani?
Mchango ni gani?
Mchango huo wa nguvu kazi kwa mfano. La pili ni kuna mchango huo wa kifedha kwa mfano kutumia sehemu kama kodi. Sasa hapa kuna masuala mawili ambayo nafikiri ni muhimu. La kwanza ni swala la kujitegemea, kuwa na uchumi au kujenga uchumi ambao taifa linategemea au watu wenyewe wanategemea, self reliance. Na kwa maoni yangu nafikiri kuna sehemu ambako tafsiri yake hatukuitendea au hatuitendei sana haki. Kama mchumi nafikiri ni hatari sana kufikiri kwamba self reliance au kujitegemea maana yake ni pale ambapo wananchi watakuwa na sehemu kubwa sana ama watachukua nguvu kazi zao kubwa na michango ya aina hiyo kuendesha mambo yao, kama ni shule, kama ni elimu, kama ni masuala ya aina hiyo. Katika uendeshaji wa uchumi wa kitaifa nafikiri si dhana sahihi sana. Self reliance maana yake ni kwamba kwa sababu ukitaka kujua mchango halisi, tukiondoa hayo maneno kwa mfano kodi, ukitaka kujua mchango halisi, hata yale ambayo serikali nasema kwamba wananchi hawakuchangia, yani serikali ndiyo iliyotoa, wananchi wamechangia hiyo, na nitakuonesha katika njia zifuatazo. Ya kwanza ni mfumo wa kodi wa kawaida. Hapa nchini ukijaribu kuangalia mfumo wetu ulivyokaa wa kodi, kile kwa mfano tunachokiita pay as you earn ni kati ya asilimia 39 mpaka 42 kutegemea umetumia takwimu gani.
Sawa sawa.
Kile ambacho kinaitwa VAT kati ya asilimia 29 mpaka 33 kutegemea umetumia asilimia gani. Ukijaribu kuangalia maeneo yote mawili ni wananchi, kwa serikali mapato yake, yani tunaonyesha kwamba kila ukusanya shilingi 100 za serikali, shilingi 41 zinatokana na pay as you earn, ile ambayo wanakukata kwenye mshahara wako.
Ndiyo.
Asilimia kusanya shilingi 100, shilingi 31 mpaka 32 zinatokana na VAT ambayo kila ninapo nikinunua miwani aliyovaa, nikanunua shati, nikanunua ugali, unga, hiyo imetokana nayo.
Ndiyo, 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 ndiyo. Kila utakachonunua kina.
Kwa hiyo ni kwa kiwango gani unaongeza kwa mfano hicho kitako cha kodi ili wananchi ili uweze kukusanya zaidi, na maana yake ni kwamba mwananchi amechangia katika eneo hilo. Lakini sehemu ya pili ni ya nguvu kazi, labor, kwa sababu hivi vyote vinatokana na uwezo wa watu kuweza kufanya shughuli zao, na kwa kila sehemu ni kwamba wananchi wanakuwa wameshiriki. Swala kubwa hapa ambalo linapaswa kuwa linajibiwa ni kwa kiwango gani vitu hivi ambavyo wananchi wameshiriki moja kwa moja, na hapo hatujazungumza mchango kwa mfano wa kifikra, kwa sababu utajua kwamba mambo yote haya yanafanywa na wananchi wetu, kuhusisha kwa mfano sehemu moja wataalamu wale wataenda kupata maoni kama ya watu kama walioenda kusanya, ni mchango wa kitaifa. Kwa hiyo tayari wameshakuwa na mchango huo. Sasa swali ni je, ni kwa kiwango gani mchango huu unakuwa na uwezo wa kupunguza makali ya mwananchi tena kurudi kuchangia mchango mwingine ambao ulipaswa kuwa umetolewa na serikali. Na hii ni muhimu, nitasema kwa ufupi wenzangu wachangie, ni muhimu sana. Usipofanya vile unaendeleza mkanganyiko mkubwa au contradiction kubwa ya kile ambacho tunasema, kwa mfano uchumi unakuwa lakini hauna matokeo. Sehemu mojawapo sio tu kwa sababu ya ni sekta gani ambazo tumekuwa tukisema sana kwenye taaluma za kiuchumi kwamba sekta gani sio zinachangia katika ukuaji, lakini sehemu kubwa pia ni kwamba kile ambacho kinakuwa kinaonekana kinachangiwa ni kwamba kinatafunwa, yani kunakuwa na leakage, kwa sababu wale watu wanalazimika tena kwa kile ambacho kingepaswa kutoa matokeo walau kuwapunguzia makali, Wanaendelea kukiongezea, wanachangia, alafu unaenda unaichukua kutoka kule. Kwa maana yake ni kwamba utatengeneza tunachokiita fiscal hole kwenye mifuko ya watu.
Dr. Bravious Kayoza.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hilo ndo swali kubwa linalopaswa kuulizwa. Na sehemu ya pili nitachangia labda, je, katika mtiririko huu tatizo au swala jingine ambalo linapaswa kupewa nguvu kubwa ni mfumo kwa mfano wa kibajeti. Bajeti zetu na jinsi ambavyo tunaendesha uchumi wetu unaweza ikawa ina maana gani katika michango ya mwananchi mmoja mmoja na yanayotokea. Akina Aida ndio wamefanya vizuri, kwa mfano wanazungumza kuhusu swala la elimu.
Ndiyo.
Lakini baadaye nitaonyesha kwa mfano kuhusu sekta ya afya. Kwa sababu ni sekta muhimu sana. Na tuangalie hizo sekta muhimu. Ni kwa kiwango gani kwa mfano swala la kodi na swala la uchangiaji inaweza likasaidia zaidi kutuondosha katika umaskini. Na mwisho kwa nukta hii ni kwamba unapoona vitu kama hivi, na hili ni muhimu sana kwa watunga sera wetu wanaoendesha uchumi wetu. Hii ni sio dalili, yani matokeo au ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba mgawanyo ama inequality, kutokuwepo kwa usawa katika jamii ni jambo kubwa sana katika jamii zetu. Na nitaonyesha ni kwa kiwango gani jambo hili linaonyesha swala hilo.
Dr. Bravious Kayoza ametupeleka vizuri. Huyu ni mchumi, ametufafanulia vizuri, ameeleza mambo ya kodi na lakini hii michango ni hiari. Tunazungumzia michango ya hiari. Tunazungumzia kodi ambayo iko pale, tutakatwa kodi katika mambo mbalimbali, ikiwemo sisi wafanyakazi, unaponunua kitu nani lazima nani, lakini hii ni michango ya hiari, wananchi wenyewe wanaamua kuchanga kwa ajili ya maendeleo yao binafsi. Ilikuwepo kipindi huko hata cha Mwalimu Nyerere katika ile zana ya nani self reliance, umesema vizuri. Kwako wewe dada Roidas, kwako wewe dhana ya uchangiaji, licha kwamba tunakatwa kodi na vitu kama hivyo, wewe unaitafsiri vipi?
Ndio. Kwangu mimi naona ni vizuri wananchi kwa ujumla tukaelewa umuhimu wa kulipa kodi kwa wote. Kama kila mtu akilipa kodi kwa usawa, basi ni rahisi kwa serikali kuweza kutuprovidea hizi services ambazo tunazihitaji, kwa mfano katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, katika infrastructure, miundombinu kwa ujumla. Lakini pia tunapozungumzia swala la usawa katika kodi, tusiangalie, tusiwanyonye sana wananchi. Hapa nchini kwetu kuna watu wamekuja kuwekeza katika vitu mbalimbali, ikiwemo katika sekta ya madini. Je, sekta ya madini inachangia sawa? Yaani hela inayotoka katika sekta ya madini ni sawa kweli inastahili, au ni kwamba sisi wananchi kila siku tunazidi kuongezewa mzigo? Naweza nikakutolea mfano. Ukiangalia sekta ya madini wamepewa sana unafuu wa kodi. Katika huo unafuu wa kodi unasababisha serikali inapoteza kiwango kikubwa sana cha pesa. Kwa mfano, mwaka 2018 Tanzania tumepoteza dola za Kimarekani milioni 531.5. Hiyo ni hela tuliopoteza. Imagine.
Sasa dhana ya kuchangia hii, na tutakuja huko kwenye mambo ya kodi. Hii dhana ya kuchangia pamoja na kodi, wewe unaitafsiri vipi?
Ya, kuchangia pamoja na kodi ni unapata ule umiliki. Ukichangia unakuwa na uwezo wa kuhoji vizuri, tofauti na usipochangia. Na unakuwa hauna uchungu wa kile kitu. Kwa mfano, katika swala la shule, miundombinu, unaweza ukahoji imekuwaje madarasa hayajajengwa vizuri kama ulitoa mchango wako. Lakini kama hukuchangia chochote, utaona kilichofanyika ni sawa, huwezi kuhoji chochote. Unakuwa hauna ule dhana ya umiliki katika kile kitu. Kwa ni vyema tukajitahidi kuchangia, ijapokuwa tunapewa elimu ni bure, lakini tuchangie katika masuala mbalimbali kuboresha elimu yetu.
Sawa. Sawa. Bwana Aidan, umemsikiliza mchumi wetu.
Wakati Aidan anajibu, ningeomba kwenye ile labda hii dhana, ni kweli kwamba kuna swala la umiliki.
Ndiyo.
Lakini nadhani kuna vitu viwili hapa. Kuna swala la uelewa wa watu kuhusu hali zao za kiraia, yani elimu ya uraia.
Mm.
Kwa sababu ownership hiyo tayari mwananchi huyu anapaswa kuwa nayo yani kubwa sana kuliko anavyotoa hela yake mfukoni, kwa sababu tayari amevuja jasho kufanya kile ambacho hata kama kwa wakati huo tunasema hajatoa mfukoni kwenda kwa mfano kununua dawa, I mean kuchangia dobaka za nini, lakini tayari tumeshakusanya, na wakati mwingine tukiwa tunalalamika kwamba labda kodi ni kubwa sana ambazo tunalipa.
Ndiyo.
Kwa hiyo inabidi awe na ownership zaidi, yani awe na sense of ownership, sense of belonging kubwa zaidi hata kuliko hii tunayokwenda kusema tunachangia madawati, kwa sababu tayari ukijaribu kuangalia mfumo wetu wa kiuchumi tayari unakuwa tayari kwa mfano kama kwa nchi yetu ameshabinywa sana huyu mtoa kodi. Kwa kusema kwamba hapo wakati huo ndo itakapompa ownership zaidi, nadhani hili ni swala linaonyesha tatizo.
Hii si michango ya hiari, hii si michango ya hii si
Na hili ni swala pia ambalo labda tusaidia. Si kweli kwamba hii ni michango ya hiari kama tunavyojaribu kutafsiri.
Kuna hiari, kuna hiari, kuna hiari. Mimi nafikiri kuna sehemu mbili za hiari. Kuna hiari ile ambayo wewe kwa, yani kuna jambo linatokea. Na nafikiri hiari ambayo mnataka kuzungumza hapa ni aina ya philanthropy. Hiyo ni hiari. Lakini kuna magepu katika huduma zetu jinsi ambavyo zinatolewa.
Unakubaliana hii michango ni hiari?
Nakubaliana ni hiari kwa maana ni hiari ambayo ni lazima, yani hiari ya lazima. Uwezo ukasema ni hiari ambayo ni
Hapo unanichanganya dokta.
Bwana Aida, hebu tu nani tu
Kwa mtazamo wangu ni kwamba kama unavyosema kulipa kodi hakuna mjadala.
sawa.
Hiyo ni lazima. Ni sehemu ya wajibu wetu. Lakini michango inapaswa iwe, labda hapo inapaswa iwe.
Inapaswa.
Kwa sababu kuna swala la watu kulalamika sana. Mbona michango imekuwa mingi? Hapo unajisikia kwamba hapa wamelazimishwa. Kuna aina fulani ya kulazimishwa. Kabla ya hii elimu bila ada, watu kweli walikuwa wanalazimishwa. Mtoto unarudishwa nyumbani kama hujaleta hiki kile au kingine. Au unalazimishwa kulipia tuition. Wewe umesha lipa kodi inayolipa mwalimu, lakini mwalimu hamfundishi mtoto. Anasema wewe njoo tuition. Sasa huo ni mchango wa hiari, lakini sio mchango wa hiari. Unaona, unalazimishwa. Huo sio, lakini ndio aina hiyo ya michango hiyo ndio nadhani imejaribu kuondolewa na hii sera ya elimu msingi bila malipo ya ada.
Elimu. Sasa wewe unatofautiana wapi na Dr. Bravious Kahyoza?
Ni kwamba mimi nadhani michango lazima iwe na sehemu kubwa sana, asilimia 99 watu wamehamasishwa na kwa utashi wao wamechangia.
Wameelimishwa na kuhamasishwa.
Wanapolazimishwa ndio wameelimishwa, wamehamasishwa. Na hapo unajua kuna michango kwenye nchi zilizoendelea, nchi za tajiri, pale ambapo mtu ameshakuwa bilionea anachangia. Na huo ni mchango, amelipa kodi. Tunaweza tukabishana hapa kama amelipa kodi stahiki. Hilo ni mjadala mkubwa sana. Lakini amelipa kodi, lakini ameamua kwamba mimi kwa sababu nimepata kipato hiki, nina uwezo huu, nitajenga university, nitajenga maktaba, nitajenga hospitali, nitaipa jina ya kwangu, la mke wangu, lakini anachangia katika utoaji wa huduma kwa jamii, elimu, afya, wengine maji, vitu kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo huo ni mchango, lakini ni kwa hiari. Je, hapa Tanzania tuna uwezo gani wa kufikia pale? Hatuna haja ya kuwa na mabilionea, lakini tukihamasishana hapa tukisema kwamba jambo hili lina umuhimu kwetu sote sisi, kwa watoto wetu, vizazi vijavyo, basi tunaomba tuchangie na sisi. Tukiweka pembeni, kwa mfano nitamalizia hapa, huduma za jamii, elimu, labda na afya, tukafikiria kuwachangia vizazi vijavyo, hali nzuri ya hewa, tunachangia kupanda miti.
Ndio.
Umelazimishwa kupanda mti?
Hapa hiari.
Hapana. Tunachangishana hapa, tunasema tusikate miti hapo, tutumie hii, tupande miti ili watoto wetu wakuwe katika mandhari ambayo inaridhisha na ni salama kwa afya zao.
Musoma kule wamefanya hivyo. Wananchi wenyewe wameamua kujenga shule zao, kuna uhaba wa shule, wamefanya hivyo. Wameelimishwa, wamefahamishwa, wameelekezwa, wakakubaliana kwa pamoja, kwa hela zao wamejenga. Sasa bwana Dr. Bravious Kahyoza, wapi unaona mtu anabana wakati sheria inamruhusu?
Sawa, vizuri kabisa. Vizuri, vizuri, vizuri kabisa.
Sheria inasema mtu alipe kodi.
Uko vizuri kabisa Jamal. Na hapa niliweka vizuri zaidi. Na najaribu kuelewa anachozungumza zaidi, Lakini kuna pahala ambapo labda mimi ndo sikueleweka vizuri zaidi.
Unamuelewa Aidan?
Nataka kuonesha hivi kwamba uhiari huo aliosema ameweka vizuri kwa mfano kwenye nchi za wenzetu. Uhiari unaolazimishwa ni wa kimfumo wa kiuchumi wenu. Na hili ndio changamoto kubwa ambayo tunakuwa nayo. Tunapokuwa na tafiti kama za aina hii, mara nyingi hizi tafiti zinakuwa zinaangalia uhalisia wa mambo, utendaji, kwenye utendaji wa mambo. Hizi tafiti mara nyingi haziangalii falsafa ya kiuchumi, yani ya kiuendeshaji wa mambo. Kwa hiyo hii ya kinaida ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni kwa mfano, nataka kuambia. Leo umesikia na rais amesema sana na kuhusu jinsi ambavyo watu wanaolipa kodi ambao hawajalipa kodi, na mwanzoni ameeleza kidogo. Ukiangalia uchumi wetu kuna kitu ambacho kile tunachokiita horizontal equity kwenye kodi. Kwamba kama wewe unafanya biashara au mimi na wewe tunafanya shughuli fulani, wewe unapata faida, unapata milioni 1, unalipa kodi. Yani kuna sehemu tunaona na tunapaswa kukulipisha kodi.
Kodi.
Aidan anafanya na dada anafanya, Hawalipi hiyo kwa sababu hakuna sehemu ambako tunaweza tukaona kama wanapata, lakini labda wanapata kama wewe au wanapata zaidi. Na watu hawa ni wengi sana katika mfumo wa kiuchumi, wanatengeneza fedha nyingi sana katika mfumo wa kiuchumi.
Sawa.
Hawa watu hawafikiwi, mfumo wetu wa kiuchumi hauwafikii, labda kwa kimakosa ama kwa kuamua.
Sawa.
Sasa inapotokea kwamba kile tunachokikusanya kutokana na huyu ambaye tunamuona kimekuwa kidogo, na hicho kikasababisha kuwepo kwa gap sehemu fulani kwenye sekta ya elimu au kwenye sekta ya afya au kwenye sekta nyingine, tutamwambia mwananchi kwamba hakuna kitu hiki, kwa hiyo unatakiwa kuchanga.
Sawa.
Huu sio mchango wa hiari, ni kwamba mfumo wenu wa kiuchumi umemlazimisha bwana jamii hii kuweza kufanya mchango. Ikiwa watu wote hawa wangeweza kutoa sawa. Ngoja nikwambie, ukijaribu kwenda kwenye sekta ya bodaboda kwa mfano,
Lakini bado hujajibu swali kwamba sheria, mtu analipa kodi kutokana na sheria.
nimekujibu vizuri, ndio.
Sheria iko pale.
Lakini sheria hiyo na hili jambo jingine nataka kueleza, ndio napokueleza, na hilo jambo jingine, na hilo jambo jingine ambalo unaibua,
Sasa nataka wapi mtu anabanwa? Na pamoja na yote hayo, si ndo maendeleo haya tunayataka?
ndio nasema kwamba mfumo nilisikiliza Jamali, mfumo wa kiuchumi unakulazimisha.
Tunashuhudia miundombinu
Kwa hiyo sio hiari inayotokana. Ameeleza vizuri kwamba ukienda kwenye hizo nchi za wenzetu kila mtu anapaswa kulipa. Mfumo wa kiuchumi unamlazimisha kulipa.
Kodi.
Lakini pamoja kwamba mambo yapo, anaamua yeye kwenda kufanya vile.
Ndio.
Si
Hapa nakisi ya hizo huduma haitokani na kwa sababu tumeexhaust mfumo wetu wa kiuchumi. Inatokea hiyo nakisi kwa sababu kuna magepu. Na haya magepu anakwenda tutamuonesha yule mwananchi kwamba atapaswa kwenda kulipa. Najaribu kuangalia katika maeneo mengine. Ikiwa kwa mfano tunaacha tobo hilo kwa kiwango kile, alafu tukasema serikali yetu kwa mfano, ukiangalia kwenye uchumi mpana, hatuna fedha za kutosha, kwa tunahitaji labda kwenda kukopa hizo pesa kutoka sehemu nyingine ili kuziingiza kwenye uchumi.
ndio.
Mtu anayeumia zaidi kwenda kulipa deni hilo ambalo halikutoa matokeo au lilitoa matokeo kiduchu kwa sababu kuna watu ambao wafanyi vile, ni huyo mtu ambaye tunakwenda kumchangisha. Ukijaribu kuangalia kwa mfano debt strategy, yani mkakati wetu kwa mfano kudhibiti deni la taifa kwa miaka mingi sana, ukiangalia zile pesa tunazokopa na huwa zinakwenda wapi, haziendi sehemu kubwa. Kwa mfano kwa wale watu ambao tunasema asilimia 67 ni wakulima. Hawa ndio watu wakubwa wanaolipa deni hilo. Kwa mfano tukiona mambo yako magumu tutaongeza zile kodi, lakini tayari kuna watu ambao hawafanyi vile. Sehemu ya pili ambayo ni muhimu kuangalia sana, ikiwa kwa mfano tunachukua hatua za kuimarisha uchumi wetu, na hili ndo nalosema kwamba kuna hatua ya utendaji, lakini kuna hatua ya jinsi ambavyo mambo yanapaswa kwenda. Tukisema kwa mfano tunaimarisha uchumi wetu, tunawekeza zaidi kwa mfano kwenye miundombinu. Na moja ya hoja kwa mfano nzuri sana ya serikali kwamba ukijenga vituo zaidi vya afya, ukafanya masuala kama unataka kupunguza hicho kitu. Swali kubwa ambalo linapaswa kuwa linaangaliwa, je, ni kwa kiwango gani kwa mfano kuongezeka au kuwekeza zaidi rasilimali nyingi kwa mfano kwenye sekta ya miundombinu na kuimarisha vitu vyetu vinaathiri uwezo wa watu kuwa na fedha mfukoni ili waweze kwa mfano hata ukiamua labda kuchangia ama kufanya mambo yao wenyewe.
Ndio.
Kama inayapunguza kwa kiwango kikubwa sana, alafu ukasema ataenda kuchangia, ndio lile ninazosema ni kwamba utakuwa unafanya ile contradiction. Lakini ya pili ambayo ni muhimu sana, inaweza ikawa ngumu kuieleza, ni kwamba kama jambo hili litaongezeka, basi ukienda kwenye mfumo wako wa kodi ili watu waweze kuendelea kuchangia zaidi, unaweza ukaangalia masuala yafuatayo. Je, kwa mfano tukipitisha bajeti au tukitengeneza bajeti yetu, ni lazima kwa mfano labda tuulizane hapa, ni lazima kubakisha kodi ya pay as you earn kama ilivyo hivi sasa, ukifanya hesabu zako vizuri, kwa sababu watu wanajaribu kuangalia michango, tunataka kumsaidia mwananchi, michango na kodi.
Sawa. Kodi.
Kwa maoni yangu, kwa mfano, ukiwa na hatua za kiuchumi tunazochukua kama hivi sasa, huhitaji kwa mfano kuwa na viwango vya kodi ya kipato kama tulionayo. Unahitaji kuipunguza ile tena kwa kiwango kikubwa, na unaweza kuipunguza kwa nusu ama ukaiondoa. Tusitaji kwenda kwenye namba hizo, na ili ukarudisha pesa hiyo, ukarudisha hiyo kodi kwa mfano kwa wananchi kwenye VAT, ili hao watu waweze kuwa na pesa nyingi ya kutumia na biashara ziweze kushamiri, uweze kurudisha pesa hizo kwenye uchumi. Kwa hiyo hili ndio nalosema kwamba
Sasa Bwana Kayoza, tumesema kulipa kodi ni sheria, kuchangia ni
sawa kabisa.
Hiari.
hiari. Sasa huyu mtu asipolipa kodi, si ina maana sheria inambana? Je, huyu ambaye akikataa kuchangia atabanwa na nini?
Ni watu wangapi wanalipa kodi jamani nchi hii?
Si
Watu wangapi wanalipa kodi?
Mimi namuelewa hoja ya hapa nikubaliana, kwa sababu watu wengi sana Tanzania hii hawalipi kodi.
Very true.
Yani ni kama lile jicho la serikali la kutafuta kodi kwa haliwaoni, wako kwenye, hawapo kwenye mfumo rasmi.
Kwa tafiti gani?
Tafiti ziko rasmi.
Kwa tafiti gani mkurugenzi?
Ngoja nikuoneshe, ngoja tukuoneshe basi anachokisema.
Kwa tafiti gani mkurugenzi? Kwa
Ukienda kwenye records za serikali, ukienda NBS leo, ngoja nikuoneshe Jamal.
hiyo sasa kwa changamoto hizo za watu kutolipa kodi, je, ndo tusichangie?
Jamal, leta nikuoneshe, umemuuliza kwa ukienda kwenye ripoti za NBS leo. Sawa? Nchi hii ina watu nguvu kazi ya taifa kati ya milioni 25 mpaka 28. Kuangalia umeangalia kuanzia mwaka gani. Sawa? Kwa hiyo hao ni watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Wanafanya kazi.
Na wanafanya kazi
Watu wanaolipa kodi ile ambayo tunaiona ni watu milioni 2.4 mpaka milioni 2.6.
kwa ni 10% tu.
Hauwezi ukawa na watu milioni 27 alafu na watu milioni chini ya milioni 3 wanalipa kodi. Alafu ukisema kuna gap katika maendeleo katika huduma za kijamii, wanaoenda kulipa ni wale ambao kwa kweli wamejikamua sana, na wale ambao wengi ambao wanafanya kazi hatuoni wanachokilipa, wanaelea sehemu fulani. Amesema sitaki kuondoka kwenye hoja ya elimu, lakini ngoja tuende kwenye hoja ya afya kidogo.
Sawa.
Nchi hii watu wengi tunapata huduma za kiafya kule chini. Yani kwenye hospitali, kwenye zahanati na labda kwenye sehemu ya hospitali za wilaya. Huku juu ni kidogo. Sisemi kwamba sio muhimu, lakini tunapopanga bajeti zetu za afya, zaidi ya 60% saizi ndio imepungua, na miaka kama mitano nyuma ilikuwa zaidi ya 75%, inakwenda kwenye referral na huku juu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umeacha sehemu ya chini ambao watu wengi wanategemea sehemu hiyo, hawapati huduma za kutosha katika eneo hilo. Lakini kumbuka watu hao ndio ambapo kama hakuna zahanati ama zahanati kuna tatizo fulani, ndio mnawaambia wachange. Ukienda kule chini zaidi, ukienda kwenye kodi sasa na michango, utakuta kwamba halmashauri zetu sawa zinachangia asilimia kati ya 16 mpaka 17 kwenye sekta hiyo ya afya, kwa ile pesa ambayo tayari mimi na wewe tumelipa kule kwenye kodi.
Ndio.
Mwananchi wa kawaida ile ambayo tunasema out of pocket, sawa, ni kati ya asilimia 31 mpaka asilimia 33. Kwa shilingi 100 inayohudumia sekta ya afya kule chini kabisa kwenye halmashauri, kwenye local government, ni mwananchi. Kwa hiyo inaizidi halmashauri. Serikali kuu ni kati ya asilimia 27 mpaka asilimia 28 au 31. Mfuko wa NHIF ni umeongezeka hivi sasa, ulikuwa kama asilimia 5, umekwenda zaidi kama asilimia 8 ama mpaka asilimia 10. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa wananchi pamoja na kwamba wamelipa kodi, kwa sababu ile tatizo la kiuchumi tulilonalo la jinsi mambo yanavyokwenda, utakuta analazimika kutoa pesa nyingi zaidi bado, na hicho tunasema kwamba ni mchango. Na hapa kuna michango miwili sasa. Kwa mfano kwenye sekta ya afya tunatoa mchango wa kila siku, lakini huwa hatusemi kama ni mchango.
Mchango gani?
Pale ambapo tunahitaji huduma za afya ziwe za kutosha. Si nimelipa kodi tayari ili tuweze kupata huduma bora za afya. Lakini bado nikienda hospitali, kwa mfano ukiangalia yale magonjwa ya kila siku, zile tunaita outpatients, natoa zaidi kuliko serikali inavyotoa, lakini tayari nimeshapeleka kodi serikalini, nimeshatoa mchango wa nguvu kazi serikalini.
Ndio. Kwa hiyo hapo
Hili sio swala la kulaumu serikali. Najaribu kusema kwamba wakati tunaangalia kinachotokea, wakati huyo ni jambo jingine sasa.
wakati huo umechangia bima ya afya bado unatoa. Ni jambo lingine. Okay.
Najaribu kuangalia kwa sababu wengi hawana bima ya afya, ndio uchumi wetu ulivyo.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo najaribu kuonyesha kwamba unalo tatizo la msingi la mfumo wa kiuchumi ambao michango hii kwa kweli hatuwezi kusema tukakaa hapa tukasema ni hiari. Hii ni hiari ya lazima, ni mpaka pale utakapobadilisha mfumo wako unavyokwenda ndipo unaweza kutatua tatizo hili.
Hivi mkurugenzi Bwana Aidan, sisi wazazi tunaamua tu kwamba tunataka watoto wetu wale shule chakula cha mchana. Tunajichanga. Wale. Sisi wenyewe tumeamua.
Ndio.
Hilo ni shida, hiyo ni shida.
Hiyo sio shida.
Au tusubiri nani?
Sio shida. Sio shida.
Hapana, hiyo sio shida.
Sio shida.
Si ndio hicho tunacho nani hapa?
Hiyo sio shida kabisa.
Sicho tunachokizungumza hicho.
Si ndio tuna
Sio hicho. Naona hapo point ya dokta hapo kwamba labda nikuulize swali, naomba nichukue nafasi yako kidogo. Sasa tunafanyaje ili tuzibe hilo pengo ambalo kweli umelibainisha kwamba lipo, kwamba huduma ile demand ya ile huduma ni kubwa kuliko uwezo wa serikali kulipia. Ndio maana tunachangia sisi kwa huo ndio mchango nauita ambao sio wa hiari, hiari ya lazima, ambayo ni dhana mpya naipenda sana hiyo. Sasa tunafanyaje ili Ili tupunguze huo mzigo kwa mwananchi?
Tupunguze ilo gepu.
Mimi nafikiri kuna mambo tunaweza tukayafanya. Haitakuwa kazi rahisi, lakini inaweza kufanyika. Moja, Waziri Mpango alikiri mbele ya Rais, Dr.
Waziri Mpango.
Mpango alikiri mbele ya Rais kwamba mfumo wetu wa kodi umepitwa na wakati. Kwa la kwanza ni lazima tukubali kwamba mfumo wetu wa kodi una shida. Unawaruhusu watu wachache sana kuumia, alafu watu wengi hawafanyi. Nilikuwa natoa mfano wa bodaboda pale ulinikatisha. Bodaboda nyingi sana. Sawa? Hapa Dar es Salaam kwa mwaka zinachangia kwa mfano kwenye mapato ya serikali zaidi ya shilingi bilioni 2.6. Ukijaribu kuangalia wanaotozwa, wanaoumizwa kila siku na hizi kodi ni wale vijana. Wale vijana sio wamiliki wa zile bodaboda.
Wa bodaboda.
Sawa.
Kuna mtu anaweza kuwa anamiliki bodaboda 200. Mfumo wa kimapato wa sekta ya bodaboda haumuoneshi mtu huyu kama anamiliki bodaboda zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 100. Huyu mtu alipi kodi anapata faida kubwa sana.
Kwa kuwapa vijana wale.
Kwa umoja ni kwamba lazima kuna pesa nyingi ziko kule zimejificha na hatuziangalii hizo pesa, na kwa sababu hatuna muda, lakini nimejaribu kufanya hesabu. Ukichukua hayo magepu kwenye hiyo yanaweza kwa mfano yakapunguza kiwango, ukiangalia ile tunachokiita absorption capacity ya mwananchi moja moja kwenye uchumi. La kwanza. La pili, nadhani tunabidi tuende kwenye hoja kwa mfano ya social sector, yani sekta ya kijamii. Miradi au swala la hoja za sekta ya kijamii zilikuja duniani. Kwa mfano hivi vitu vinaitwa TASAF kwa mfano. Vilikuja ili kuweza kupunguza hicho kitu ambacho Aidan wanakifanyia tafiti ya kutoa michango. Ni kwa kiwango gani kwa mfano miradi ya kijamii imekuwa effective? Je, kwa mfano mimi hapa ningependa kuuliza kwamba tukiangalia toka TASAF imekuwepo, imetoa suluhu gani kupunguza kiwango hicho cha umaskini kwa kaya ambacho kinakuwa na matokeo kwenye shughuli zao au huduma za msingi ya jamii.
Umaskini.
Ukienda kwa mfano, nilichukua muda kidogo kwa zaidi ya miaka 3 nimesoma kile kitu kinaitwa Bolsa Familia, kile cha Brazil.
Ya Brazil.
Kimekuwa kwa kweli, ukijaribu jinsi kilivyokuwa design, kimekuwa na matokeo makubwa kupunguza changamoto za aina hiyo. Jambo la tatu ambalo ni dhana sio ngumu, lakini tunaweza kuangalia, jaribu kuangalia uchumi wa serikali unavyoendeshwa. Una kazi kubwa tatu: msawazo katika uchumi mpana, mgawanyo wa vipato na allocation of resources. Sasa tujiulize hivi sasa, kwa mfano katika hiyo sehemu ya kwanza ni lazima serikali kuu ifanye, sina shida na hiyo. Ya pili ya mgawanyo wa vipato ni lazima serikali kuu ifanye, kwa sababu ile kwa mfano inahusu mgawanyo kwa mfano jinsi gani watu watalipa kodi.
Sawa sawa.
Ukisema kwamba ziende kwenye halmashauri, na maana watu wanaweza kutend kukimbilia halmashauri nyingine kwa sababu au mifumo ya kodi labda kule ni rahisi, kwa hiyo ibaki kule. Sehemu ya tatu ya allocation of resources ni kama tunazungumza elimu, maji na vitu, elimu, afya na vitu vya aina hiyo.
Sawa sawa.
Je, ni lazima vitu hivi viendelee kwa mfano au vibaki kwa control kutoka kule juu? Mimi nafikiri hapana. Unaweza ukabakisha vitu fulani. Kwa mfano tukisema standards za vitabu tunavyotaka kuvitumia mashuleni, sawa, libaki kule juu. Lakini tukitaka kuangalia ni kwa kiwango gani kwa mfano huduma za mashule, yani yale majengo yanaratibiwa.
Ndio, ndio.
Umetoa mfano kwa mfano wa chakula ambayo ni kitu kingine tofauti kidogo, hivi vitu kama hivyo. Ukasema kwa mfano swala la huduma za msingi pale shuleni.
Sawa.
Hivi ni vitu ambavyo vinapaswa kuwa vinaangalia kutokea kule juu. Mimi nafikiri ni hapana. Hivi ni vitu ambavyo vinapaswa kuwa vinaangaliwa kutokea chini. Kwa hiyo utafanyaje? Ukijaribu kuangalia hivi sasa katika mfumo wetu Aidan, kati ya serikali za mitaa na serikali kuu na serikali moja moja, halmashauri moja nyingine, hakuna hicho kitu kinachoitwa fiscal equivalence, yani ulinganyo kwamba kama unakusanya kiasi fulani uwe na kiwango cha matumizi kinachoendana na eneo hilo. Na kuna hoja tunaitetea sana. Kwa hiyo kama unatoa kile, yani nguvu za kukusanya ni kidogo au ni kubwa, lakini majukumu alionayo ni makubwa zaidi, unatengeneza imbalances. Kwa hiyo kutakuwepo na aina mbili. Hii tunasema aida kwamba tunaweza kutatua. Una vertical imbalances ambazo ni kati kwenye halmashauri moja, kwamba kuna halmashauri haiwezi labda kupata fedha za kutosha kwa sababu haiwezi kukusanya vya kutosha. Lakini kuna zile ambazo ni horizontal kati ya serikali moja na serikali nyingine. Watu tunafanyaje? Tunasema mtahamisha kule kuzileta kule chini. Matokeo yake ni kwamba tobo linalokuwepo hamwezi kulidhibiti.
Kulidhibiti.
Kwa lazima hicho kitu kibadilike, kwa sababu msipofanya vile mwananchi huyu ambaye mnasema anachangia kwa hiari, itakuwa ni hiari ya kumlazimisha.
Tutaendelea Sawa sawa. Roidas Raso, umemsikiliza mchumi huyu Dr.
Yeah, ndio. Yeah, ndio.
Bravious Kahyoza akieleza Kwamba idadi kubwa ya watu ambao hawalipi kodi, yeye ndio inamuumiza zaidi.
Ndio.
Ikimuumiza zaidi, jambo lingine ni kwamba kwa nini watu wanachangia? Kwako wewe mtizamo wako ni upi bado ni?
Kwa mtizamo wangu, kwanza nashukuru mchumi, umeeleza vizuri.
Karibu.
Kwa mtizamo wangu nadhani Watanzania wengi hawajaelewa umuhimu wa kulipa kodi. Na kama alivyosema kaka hapa, mfumo wetu wa kulipa kodi umepitwa na wakati. Sasa kwa mimi nachoona, kuna haja ya elimu kufika zaidi kwa wananchi. Ubaya ni kwamba elimu unakuta inafika kwa wananchi wa mjini, ambao asilimia kubwa wako vijijini hawaipati hiyo elimu ya kutosha. Kwa nadhani elimu ifike kule, lakini pia sawa, tuna tatizo katika mfumo wa kodi, kuna watu wananyonywa zaidi, lakini at the same time tunatakiwa vitu vingine viendelee kwenda, si ndio? Kwa mfano katika sekta ya elimu lazima madawati yanunuliwe watoto, japokuwa huku kwenye mfumo wa kodi kuna matatizo. Sasa tutapata wapi na kati hela haijafika huku ya kutosha? Tutakubali watoto wetu wakae chini kwa sababu ya kodi haijafanyia kazi vizuri? Ni lazima sisi wananchi tujitafakari. Tunataka watoto wetu wapate elimu iliyo bora, wasome vizuri, wawe comfortable wanaposoma. Lazima tujiguse pia kuchangia kidogo ili ile elimu ikae vizuri. Kwa hiyo nadhani swala la kodi halijakaa sawa na tumekubali kwamba hilo swala la kodi halijakaa sawa.
Tunakubaliana? Sawa.
Lakini kutokana na kodi kutokaa sawa haimaanishi sisi wananchi na sisi tu relax, tuendelee kuiblame serikali. Inabidi sometimes sisi tuchukue action ya kuweza kusolve hili tatizo. Tunasolveje? Kwa kuchangia kwa hiari. Na kama alivyosema kaka Aidan hapa, ni mfumo ambao sio wa lazima. Ukisema lazima umeongelea kodi, ni lazima. Ila hiari ni kwamba unaweza ukatoa au usitoe. Na sidhani kama kuna sheria yoyote inamwajibisha mzazi ambaye achangii madawati. Sidhani. Ni hiari yako kwamba unatafakari mtoto wangu anaenda kusoma. Je, akikaa kwenye jiwe atapata ile elimu inayompasa kumpata? Au atakuwa ha concentrate vizuri na kupata ile elimu vizuri? Je, mwalimu atakuwa comfortable kumfundisha mtoto ili hali watoto wamekaa chini, mwingine anachoka kukaa, anasimama, anachuchumaa, atakuwa comfortable kufundisha vizuri?
No.
Kwa automatic yule mtoto hatopata ile elimu nzuri anostahili kuipata kutokana na miundombinu ambayo imesababishwa na kodi kutolewa vizuri. Kwa wakati serikali inadili na kusolve ile tatizo la kodi, na sisi wananchi lazima
Sawa sawa. Ambapo nani Dr. Bravious kasema kabisa, kwa sababu waziri amebainisha changamoto hizo na zinafanyiwa kazi.
kabisa, yeah. Yeah.
Sasa kwako Bwana Aidan, tumemsikiliza mchumi akieleza kwa kina kabisa na akitufafanulia ile gepu kubwa la wakopaji kodi ambao wanatupelekea matatizo haya hivi sasa. Wewe kama mtafiti unafikiri nini sasa kifanyike ili watu waweze kuchangia kwa hiari?
Kwanza ndio maana nimependa kukaa hapa. Yeye ni Dr. Kayoza, mchumi, PhD.
Mchumi.
Mimi ni msomi wa uchumi pia, lakini nimeishia kwenye masters. Ndio maana yeye ni doctor na mimi ni masters tu. Nafanya utafiti, labda siku moja atakuja kunifundisha. Unajua, kwanza watu nadhani kama alivyosema, alivyobainisha kwamba tunachanga, unajua, pasipo kujua sisi wenyewe. Tunachangia huduma zetu, tunachangia uboreshaji wa vitu vingi sana. Nikupe mfano mwingine. Tunachanga wakati tunatumia miundombinu. Daraja la Kigamboni, unajua ukivuka pale unalipa na gari lako.
Ndiyo.
Wakati imejengwa, sijui na mkopo au na hela ya serikali imejengwa. Sasa kama
Tunazungumzia ile asilimia 47 ile pale. Wale tunataka tuwafanye wachangie.
unataka wale wote wachangie, kwa nini? Lakini labda nikuulize wewe swali. Sio lazima wachangie. Kuna wengine hapo wanaishi kwenye maeneo ambapo shule ni nzuri. Kumbuka hapa tulikuwa tunachangia ujenzi wa shule. Sasa asilimia 47 wengine wanasema mimi sina haja ya kuchangia. Hapa shule yangu iko safi kabisa. Labda sasa wao kodi yao ndio inaenda kuwalipia wale ambao kujenga majengo kwenye sehemu ambapo hii asilimia 9 wamechangia kidogo, asilimia 18 kodi yao imehamishwa kwenda kujenga miundombinu kwenye sehemu nyingine ambapo miundombinu sio nzuri. Kwa hiyo labda ni kuhamasisha pia hao, kama ni kuchangia eneo la inaitwa philanthropy, kuchangia kwa hiari.
Sawa.
Mimi nimepata kipato changu ni kikubwa, labda nihamasike, nihamasishe wenzangu, tuchangie kujenga choo au ofisi au madarasa au dawati kwenye shule huko chini bondeni kule ambapo hawana kitu. Sasa huo mchango ni wa hiari kuhamasisha, wakati yule anayemsomesha mtoto wake kule bondeni, yeye analazimishwa kuchangia kwa sababu miundombinu yake au huduma yake sio nzuri.
Sawa.
Kwa hiyo ndio huu aina fulani ya mlinganisho, lakini unapaswa, au sisi ambao kama tuna kipato ambacho kinaeleweka, tunapaswa tuhamasike, tujihamasishe, lakini tusilazimishwe.
Sawa sawa.
Pale ambapo tunalipa kodi, hiyo ni lazima, hakuna mjadala. Lakini kwa kuongezea hapo, tukihamasika, tukijiona kwamba mchango wangu kama raia, kama mkazi wa sehemu fulani ni kuboresha kwa kila mtu, basi nami nitahamasika.
Na hayo ndio uliohitimisha katika tafiti yako hiyo.
Nadhani swala la msingi ni hili lingine la dokta hili. Pale ambapo wananchi, na wananchi ni wengi sana wanaolazimika kuchangia na wameshalipa kodi. Hapo ndio kidogo kuna, kwa kizungu wanasema unfairness, hapo kuna tunakosa haki hapo.
Sawa sawa.
Hapo kuna mtu amepunjwa na hiyo sio sawa. Na ndio maana nimeuliza, je, unafanyaje kama serikali, kama jamii ya Tanzania kupunguza huo mzigo kwa wale ambao hawana uwezo kwanza wa kulipa kodi na wamelipa kodi, alafu unawaongezea mzigo wa kuchangia kupata huduma za msingi.
Bravious Kayoza, tuna dakika moja tu. Unafikiri juhudi hizo zinafanyika za kuhakikisha sasa tunaondoa hilo gepu kati ya watu ambao wanakwepa kodi na watu ambao wanalipa kodi ili kuondolea mzigo ambao wanachangia?
Kwanza nianze kwenye juhudi za sawa.
Dakika moja
Moja, nianze kwenye juhudi za kupunguza michango. Nadhani kuna jitihada kubwa kwenye jinsi ambavyo tunaboresha sekta za miundombinu, sekta za afya kwa mfano, sekta za elimu. Lakini ni jinsi gani kwa mfano jitihada zinatumika kwenye swala la kodi. Kama waziri wenyewe wa uchumi wetu anakiri kwamba kuna tatizo hilo ni jambo kubwa sana na tunakwenda mbele. Lakini la mwisho nadhani ambalo tulikuwa tunajaribu kuliangalia hapa, kuna tofauti kubwa, kuna msigano mkubwa kati ya matarajio ya serikali na uwezo wa serikali kutenda haya mambo. Ni lazima tubadilishe masuala haya. Na kidogo nikupe mfano kidogo kidogo sana.
sana.
Budget kidogo hapa, budget ya mwaka huu ya nchini Marekani ni dola trilioni 7.6. Kwa idadi ya watu ambao ni milioni 300, ni kwamba kila pesa inayokwenda mwananchi moja moja ili kuweza kuchochea hali ile ya kiuchumi ni dola kama 23,000. Mwaka 1860 ilikuwa ni dola 782. Ukiziweka kwenye adjustments ya gharama sasa hivi ni kama dola bilioni 5.3. Wakati ule Marekani kwa watu milioni 30 ilikuwa ni sawa sawa.
Dr. Bravious Kayoza ukimpa dakika moja ni 5. Sasa mimi nikushukuru
Ninachotaka kusema ni kwamba serikali inakuwa na mambo, tunataka kutekeleza masuala mengi, yani tuna mahitaji yetu ni makubwa, lakini capacity yake kwa lazima uende kwenye swala mojawapo la kodi ambalo tumezungumza hivi sasa.
mengi. Nakushukuru sana Dr. Bravious Kayoza kwa kushirikiana nami asubuhi.
Asante sana.
Shukrani.
Karibu.
Dakika moja hiyo, dakika 10. Nakushukuru dada Roida kwa kushirikiana nami asubuhi.
Asante sana.
Mkurugenzi Twaweza Aidan, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi.
Asante sana kwa mwaliko wako.
Naamini tumejifunza mengi kwa utafiti uliofanya huo, na tumejifunza, wananchi wataangalia, watachukua yale ambayo tumejadili kwa sababu ni kwa maslahi yetu sote.
Asante sana.
Nakushukuru na wewe mtazamaji kwa kuwa nami tangu tulipoanza mjadala huu mpaka hivi sasa, ambapo nitapumua tu kidogo na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka wa kipindi cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya.